Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Mtwara yakiri kuwachunguza baadhi ya watumishi wa Bodi ya Korosho Tanzania CBT kwa tuhuma za kula fedha za wakulima. Juma Mohamed kutoka Mtwara ameandaa taarifa inaletwa kwako na Asia Matona.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mtwara imesema wapo watumishi zaidi ya wawili wa Bodi ya Korosho Tanzania CBT wanachunguzwa kwa tuhuma za kula fedha za malipo ya korosho za wakulima. Kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 697.3 kimekusanywa na taasisi hiyo kuanzia mwezi Januari mpaka Machi mwaka huu kutoka kwa baadhi ya watumishi wa umma, huku miongoni mwao wakiwamo watumishi wa Bodi ya Korosho.
Watuhumiwa wengi ambao tunaendelea kuwachunguza na wengine ndio wamerejesha, ndio vimefanikisha pia kupatikana kwa hizi fedha, ni pamoja na baadhi ya watumishi wa Bodi ya Korosho. Kwa hiyo nao tunaendelea kushughulika nao. Nafikiri kwa taarifa nyingine ya miezi 3 katika fedha ambazo zinarejeshwa pia tutatoa taarifa na hizo zikiwahusu na wao pia.
Aidha, kamanda TAKUKURU Mtwara akaeleza uamuzi wa kulishikilia lori la mizigo mali ya chama cha msingi cha Michiga AMCOS ambalo lilikuwa mikononi mwa mfanyabiashara Juma Ali Shaweji anayedaiwa kukidai chama hicho.
Lakini pia tukaanza kwa hakika hata hilo deni lenyewe tukaona kwamba hata deni lenyewe halina uhalali kisheria, kwa sababu ni mtu ambaye amewauzia bidhaa zile, vifaa vile, vipuri havizidi milioni 11. Lakini ikaonekana kwenye mkataba ameandika kwamba anadai jumla ya shilingi milioni 17. Kwa hiyo ni ameongeza riba ya asilimia 70.
Na hawa ni baadhi ya wakulima wa korosho wakieleza maoni yao juu ya utendaji wa TAKUKURU katika kushughulikia upotevu wa fedha zao.
Na hata hii TAKUKURU inayo isimamie mapema kabla bado tatizo halijatokea, yani wasisimamie kabla tatizo kati limetokea, yani kabla bado wasimamie habari za wakulima, kwa sababu wakulima sisi ukiangalia asilimia 70 tunainua nchi vile vile.
TAKUKURU imetamka, tungeomba kwamba ifanyiwe hima ili mkulima awe na imani na serikali yake, kwa sababu kinachotokea mpaka sasa hivi ndio kama ni macho kwamba inafanyika ili mkulima, hasa kipindi hicho cha maandalizi ya mashamba hiki, mkulima anaambiwa kila aina ya maelezo, utafanywa hiki, utapewa dawa, utafanywa nini, korosho itakuwa bei nzuri. Anafarijika akishaingia shamba kwa gharama ndefu, mwingine anauza nyumba, kuuza mifugo, kila kitu, shamba analihudumia. Kishafika ghalani pale mkulima hafikiriwi tena.
Bado TAKUKURU inaendelea na uchunguzi wa kubaini fedha za wakulima zilizopotea.
Kabla Jacob Mbuya hajakupeleka viwanjani, nisome maoni ya kwako kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali. Shaban Idi wa Iringa anasema pumzika kwa amani Kamanda Ndassa, tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Jacob Masawe wa Himo, nini kimesababisha kifo cha huyu mheshimiwa? Mbona haijawekwa wazi? Swali ameuliza Jacob Masawe wa Himo. Cecilia Alfonsi Kagwe wa Dodoma anasema kwamba tutamkumbuka sana mzee wetu Ndassa. Ulikuwa mwanachama na mpenzi mkubwa wa Simba Sports Club. Sisi wanachama na wapenzi wenzako tunakumbuka namna ulivyokuwa mstari wa mbele kulitetea chama lako. Mungu akupumzishe kwa amani. Amemaliza kwa kusema amen. Hayo ni maoni ya kwako, asante sana kwa maoni ya kwako. Jacob Mbuya, unatukimbiza viwanjani, niambie habari zaidi.
Ni mambo ni mazuri Harris, ni kama nilivyokuambia awali kule barani Ulaya tutaangazia taarifa rasmi ya Ufaransa ya kumaliza msimu imekuja na athari gani, lakini pia tutakupeleka viwanjani Mtwara kuangalia huko katika kamati ndogo ya uchaguzi wa Mtwarefa.
Yes. Karibu tukimbize basi.
Asante.